Jambo lingine ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza nao katika khutba yake ya kutuaga ni riba, maradhi ya riba. Dunia nzima imezama katika riba. Hata kama hukutaka kukusudia kula riba, vumbi vumbi ya riba utakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahalla Allahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu amefanya ni halali watu kufanya biashara, wa harrama riba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha riba. Na la kushangaza ni kwamba dini zote, dini za haki ya Uislamu, dini ya haki ya Uislamu na dini za batil, wote wamekubaliana katika vitabu vao kwamba riba ni haramu. Wakristo katika dini yao, katika vitabu vao, ukisoma katika Bible, Old Testament, kitabu cha Exodus, wanasema katika kitabu kile, interest ni exploitation of the poor. Mtu kuchukua interest, kuchukua riba ni kumdhulumu yule ambaye kwamba ni maskini. Ni njia ya kumfanya maskini azidi kuwe maskini na njia ya kumfanya tajiri azidi kuwa tajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laana Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani. Hili temko la kulaani mimi na wewe twalidharau. Al-la'natu, ukisikia mtu amelaaniwa ni at-tardu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu, ni mtu kuwekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema laana Allahu akila riba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani yule ambaye kwamba ni mwenye kula riba, na yule ambaye kwamba atashuhudilia mkataba wa riba, na yule ambaye kwamba ataandika mkataba wa riba. Angalia tunavyokula riba. Leo utakwenda uchukue loan 100 million, alafu utaambiwa ulipe 14% zaidi. Ndipo watu wanapofilisika. Utakuta mtu alikuwa na biashara yake, kwa sababu amechukua riba katika biashara yake, ameshindwa kuraise ile pesa ambayo kwamba yatakikaniwa na benki, alafu benki wanakuja wana auction nyumba yake, wana auction mali yake, wana auction ardhi zake kwa sababu ya kula riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutilia hasara katika biashara yako madamu muamala wako ni wa riba. Wa yurbi sadaqat, na Mwenyezi Mungu huitia baraka sadaka. Kwa sababu ya riba leo mali hayana baraka. Kwa sababu ya riba leo pesa hazina thamani. Kwa sababu ya riba. Mtu akija kuchukua loan kwako ni kwamba hana. Mtu akija kuchukua mkopo kwako ni kwamba hana. Vipi wamwambia lipa zaidi? Mtu achukue 1 million aje kulipe 1.114 million. Kwa nini? Kwa nini uingie katika profit ya mtu? Kwa nini umdhulumu mtu katika biashara ambayo kwamba ataka kuifanya? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba ni kwa sababu ya maslahi yangu mimi na ni kwa sababu ya maslahi yako wewe.